Hello.
Vipi?
Poa sana.
Habari za leo mtu wangu?
Niko salama.
Unajiita Felix Gavana kutoka Kisiland.
Natokanga Kisii base.
Unasema uko na mrembo anaitwa Mary Vina
Niko na mrembo anaitwa Merivina.
ambaye mmedate naye for 6 months, sio?
Tumedate for 6 months.
Siku hizi unasema kwamba anakuwa busy
Anakuwa busy, ananiambia ako busy, sasa sielewi ni nini shida.
na wakitoka shule saa 10 pale anafika kwa nyumba ni 6, so unataka ujue kama anakudanganya wapi ama kunakuwa namna gani, sio?
Nataka kujua kama ananidanganya ama anaendanga wapi nijue.
Yuko KMTC ya wapi by the way?
Ako Nyamira KMTC.
Nyamira KMTC. Na wewe umesema kwamba uko Kisii.
Hata mimi niko Kisii. Tulipatananga na yeye ali January, by the way kwanga January.
Okay.
Oh, mnaishi pamoja kwa nyumba moja?
Azi hatuishi na yeye. So anaishi kwangu yake akitoka akienda shule.
So huwa unamonitor namna gani? Huyu si mtu ambaye unaishi na yeye, unamonitor namna gani kupata kujua kwamba alitoka saa ngapi, amerejea saa ngapi? Kwa sababu umezungumzia time ya kwamba anafaa aregee by 6.
Sasa unaona? Unaona hiyo Nyamira KMTC yako? Niko na friend wangu huko. So yeye hajui kama niko na rafiki wangu huko.
Okay.
Huwa sometimes anasema tu niulize friend aje ametoka shule, ameingia wapi, ananiambia alitoka 4. Nikimpigia tu simu ananiambia 6 saa hii ndo nimetoka shule hadi niko njiani kwenda nyumbani, na by the time alitoka shule ilikuwa 4.
Unamtumia best yako kukuangalilia demu wako.
Sometimes najua like ninaona tu like mambo yake itakuwa tu sawa vile. So tu like nikaamua tu nitumie my friend. Huwa like ananimonta tu, anamonta tu, anaona like mambo yake iko acha, ndio ananiambia story sasa.
Hata hivyo, kwanza kabisa kabla hujaenda kwa monitoring kumjua huyu demu, umekaa naye miezi 6 tayari ushamwekea rafiki wa kumchunguza. At what point unaweza kusema kwamba huyu demu alikuwa ni demu wako? Kwanza tudhibitishe kabisa kwamba kweli, ama inaweza kuwa ni wewe peke yako katika uhusiano na yeye hajakuwa katika uhusiano na wewe.
Unajua
Mlikutania wapi mapenzi yenu yakaanza? Tupe hadithi kidogo jamani.
ilikuwanga tu January. Kulikuwa na kari ya kliniki fulani.
Yes.
Ilikuwanga tu hapa nyumbani hapa base yetu ya Gesima.
Eh?
So nilienda huko like kulikuwa na macollege fulani zilikuwa zinakuja tu zinatafuta wanafunzi like wanatufunza venye wana join.
Yes.
So nikampata tu hapo sasa.
Okay.
Ndio.
Saa mi kuingia kulikuwa na hiyo air travel inakuanga Karen.
Ndio.
Yes.
So mi nikaenda huko nikafunzwa kidogo.
Ndio.
So nipatana na hiyo director wa air travel akanifunza kidogo venye air travel inakuwa.
Ndio.
Yes.
Saa mi kupita pita tu hivi nikaona huyo mase sasa.
Ndio.
Ndio.
Saa mi nikamwendea nikamwambia hata mimi nasoma air travel, so can I connect to you to air travel?
Ndio.
Mase akakubali sasa.
Okay.
Juu mimi nilimdanganya nasoma air travel.
Ndio.
Okay.
So kutoka hapo tu nikamwambia nipe namba yako. So ni connect tuingie air travel.
Ndio.
Akakupa namba.
Akanipa namba sasa.
Ulimconnect?
Azi hata mimi sisomi air travel, nikumdanganya tu, nilikuwa namdanganya tu, nilikuwa nataka namba.
So mkakutana, mshaikutana face to face, ana kwa ana?
Okay.
Ilikuwanga Tuesday, Saturday, Sunday tukakutana na yeye sasa.
Wapi?
Alikujanga tu nyumbani kwetu sasa.
Kwako. Alipokuja?
So akakuja, ilikuwanga tu ni mamida ya saa 7 saa 8.
Ndio.
Ndio.
So akaniambia ametoroka kutoka church. So anataka tu like by 4 arudi.
Ashaingia kwa nyumba.
Ashaingia kwa nyumba sasa.
Maandalizi yalikuwa ni aina gani?
So nikamwambia nikupaie tu soda, akasema hataki kukula kitu yoyote sasa.
Okay.
So hakukula chochote, hakunywa chochote.
Alikataa akasema juu time hakuna na ameshiba, so ndio alikuwa amekula lunch.
Yes.
Ndio.
So anataka tu like tuongee ndio arudi, atakuja siku ingine.
Okay.
Mkaongea.
Tukaongea.
Hivyo mliongea tu akaenda ama mliongea mkaongea?
Easy mwanaume najua lazima ujitume, lazima tu upembeleze.
So ulijituma.
Nikajituma
Kubla haza klama.
kabisa kabisa.
Apparatus
Zi hapana.
nil by mouth.
Nil by mouth.
Nil by mouth by the way.
So
Mbona uliamua nil by mouth?
Alikataa anasema Like sina muaffect apparatus, sina muaffect, sijui mimi sina muaffect aje.
Haya.
Okay.
Haizuru maji ya kunde kuliko ya malimao. Hiyo ni meeting ya kwanza mumekutana na mmekutana indoors na tayari kubla haza klama imefanyika pale, nil by mouth. Muliwahi kukutana tena kwako?
Tulikuja tukakutana siku ya pili tena.
Tena apparatus nil
Zi.
Nail by mouth.
by mouth.
Yes.
So mmekuwa katika uhusiano, mmependana, si ndio?
Kabisa kabisa. Unajua nini?
Ehe.
Hata ilifika mahali simu yangu akablock namba zote zilikuwa za demu. Akipiga tu anasikia ni demu, ana block, ana delete.
Bas, na wewe pia uliblock za kwake?
Sasa hata mimi niliblock juu niliona ameblock zangu, hata mimi nikasema asema hata mimi ni block sasa.
Eh.
Ulianza kumshukia wapi? Maanake unajua paka umeanza kumwekea ma prefect, ma head boy, ma monitors na kadhalika. Sasa ulianza kumshukia wapi?
Unaona tangu aingie tu KMTC.
Ndio.
Ehe.
Huyo manzi nampigia tu simu, najua kuna time najua wanakuanga tu na break. Napigia tu rafiki yake namuuliza aje mmetoka break, ananiambia tu tuko break.
Ndio.
Ndio.
By that time nikimpigia tu simu ananiambia niko busy, niko busy, niko busy so far, na like na ako tu break. Rafiki yake ananiambia amekaa huko nje wako na maboys fulani wanaongea ongea hapo.
Ndio.
Ndio.
Nikienda kumuuliza aje, like nimesikia like ninakuona mahali, namdanganya tu niko hapo kwa gate nimekuona umekaa hapo, like umekaa hapo tu hapo nje sina kuona.
Eh.
Ananiambia ati nini nini, anakata tu simu.
Ndio.
From then
Unajua KMTC ni hatari sana.
nayo ni hatari kabisa.
Unajua wanasomea nini pale? Wale ni wauguzi, si ndio?
Kabisa kabisa.
Yaani wale ni manases ambao wanakwenda kutoa huduma kwa wagonjwa.
Kabisa kabisa.
Manake mafisi wanapenda sana KMTC.
Kabisa kabisa kabisa.
Na nusa matatizo pale KMTC. Kuna mwanamume pia ameanza kufurahia, na pia huyu mwanaume apparatus ni nil by mouth.
Kabisa. Mwashumbe, unajua nini?
Sijui.
Sometimes ananiambianga najua KMTC kuna kugongea, mimi nashinda kugongewa, unagongewa mlango ama unagongewa nini?
Mayai.
Sio mayai wala sio mlango.
Sijui kama ni mayai.
Wala dirisha.
Sijui nataka kujua.
Sasa
Sijui kama ni dirisha ama ni mayai.
si mayai, si dirisha wala si mlango. Natumai kwamba wewe ni mtu mzima unaelewa kinachozungumziwa katika swala zima la kugongewa.
Kabisa kabisa.
So unashuku unagongewa.
Nashuku kabisa like nagongewa juu ananiambia story kuna kugongea, maybe nagongewa.
Ama unamjua anayekugongea?
Ah, simjui nayo.
Wacha tukusaidie.
Saki mnisaidie juu. Huyo mtoto kuna venye ananitesa roho, lakini nataka ndio nataka kujua.
Wacha tutakusaidia ndo roho isizidi kuteseka, maanake unahitaji sana roho. Roho ni kiungo muhimu kwa mwili wako.
Wananiambianga ndo first lady, sana nataka kujua ni first lady wangu ama first lady wa nani?
Utajua. Utajua usiwe na wasiwasi.
Utajua kama ni wako ama ni wenu.
Nataka kujua kama ni wangu ama ni wetu sasa.
Sawa sawa.
Haya, naomba tu mnisaidie ndugu zangu wallahi.
Tutakusaidia baba, tulia hapo hapo.
Haya, asante asante ndugu yangu.
Halo.
Hey,
Merivina. Habari za leo Merivina?
Salamu.
Habari za KMTC mam?
Ziko poa.
Mimi naitwa Chairman Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Good morning Merivina.
Good morning.
Sutoe sauti kidogo mama, mbona umekasirika jamani? Hatuna ubaya. Good morning Merivina.
Good morning.
Thank you very much. I like it. I love it.
My dear, let me tell you something, eh? Katika show yetu ya asubuhi katika Radio 47 tunakuwaga na kitengo cha kumtaja crush wako. Kuna kijana hapo KMTC ametuma SMS ndefu wewe.
Ay.
Anakupenda wewe Merivina.
We.
Anasema wewe ni crush wake. Mi sijui umemfanyia nini. Sijui anasema if there is a lady that I love here at KMTC it is Merivina. Anasema anapenda vile umetulia. Anasema akikuona anaona bibi yake kabisa. Kijana fulani ambaye anaitwa Wafula. Unamjua Wafula hapo KMTC? Unamjua Wafula yuko hapo KMTC?
Wafula.
Wafula nani?
Waf.
Amejiita tu jina moja, hajaandika jina la pili, amesema yeye anaitwa Wafula. Yuko second year KMTC.
KMTC.
Unamjua?
KMTC gani?
Nyamira, KMTC Nyamira. Unamjua Wafula?
Hapana.
Nikuulize. Manake tunapenda kupatia watu chance. Unaweza kumpatia chance Wafula?
Unaweza kumpatia Wafula chance
Anapatikana wapi?
kwa simu tu?
Kwani hana exam?
Yes, tunajua kwamba exams zinaendelea.
No, exams zinaendelea, lakini yeye anaomba tu nafasi ya kuongea na wewe hata kama ni baadaye. Yani tumpatie namba yako ama namna gani, tumruhusu aongee na wewe.
Aje?
Ama unaogopa maybe your boyfriend atajua hii story?
Kwani uko na boyfriend?
Eh. Ha?
Kwa hivyo tumwambie Wafula awachane na wewe.
Sasa mimi simjui.
Oh, yuko KMTC boyfriend wako?
Eh?
Boyfriend wako yuko hapo hapo KMTC?
Yuko hapo?
Hapana.
Yeye yuko Nyamira pia?
Ah, yuko hapo Nyamira.
Yeye yuko wapi?
Kisii.
Tumwambie Wafula kwamba uko na boyfriend yako kutoka Kisii ambaye anaitwa Philip.
Philip.
Hapana.
Ni Philip, ni Billy ama ni Dennis?
Felix.
Felix. Hey, unafanya nini kwani hapo? Unakula? Unakula?
Hapana.
Kwani ni Sister MC Exodus? Wewe ni dada MC Exodus? Michael ko Kila saa.
Felix.
Yes.
Ongea na mpenzi wako.
Hello. Mambo babe.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Umemaliza exam?
Eh, nimemaliza ya kwanza.
Oh, baby nakupenda. Like nilikuwa nataka kujua kama unanipenda, sawa? Baby, I love you, I love you.
Na bado.
We Felix, hebu Felix mwambie I love you tena.
Baby.
Eh.
I love you mama, I love you, I love you.
No.
Nakupenda sana, sawa?
Ngoja nikuulizaje Felix?
Hawezi kusema I love you too?
Nimesema.
Ah, tukusikia hujasema I love you too. Sema vizuri asikie Felix. Halo? Si useme vizuri asikie Felix.
Nimesema I love you.
Amesema. Felix.
Wow. Yes.
Kwani mtoto wako ongeagi yeye tu ni Hivyo ndo anaongeaga?
Azizi.
Oh, sawa.
Asante sana.
Karibu.
Haya, nimeshukuru.
Hata sisi tumeshukuru sana vile umemchukua huyu.
Asante.
Usimwachilie huyu kabisa, sawa? Umshikilie kabisa.
Kabisa, sawa.
Tumeshukuru sana.
Kabisa.
Huyu usimwachilie kabisa, sawa?
Haya, asante.
Mambo ni mangapi?
Ni matatu.
La kwanza,
ananipenda.
La pili,
ananitaka.
La tatu,
anichukii.
Kwa mpigo zaidi ndio Penzi Meter asubuhi ya leo. Ah, afadhali abakie na Felix.
Wanaelewana.
Wanaelewana. Asimwachilie kabisa.
Mpaka saa ngapi?
Hai. Kwani dadake MC Exodus?
Bana.
Penzi Meter.